Nimekuona kwa kweli, nimetamani uwe mchungaji.
Hivi hata wachungaji wenzio wakimuona sasa utamuona kidogo kama
Zwazwa.
zumbukuku azonto. Wewe unakujaje hapa? Wewe unavyoona hawa na kwa watu wana rasta zinabembea ziko paka kwenye kiuno rasta. Uje utafute mtumishi hapa, mama mtumishi. Kwa hapo kwenye makongamano ukaeka listi watu kibao mama huko wamejaa eh?
Kinachokufanya usitaki ni kwamba mimi ni mchungaji.
Baba ana nini? Ana ugumu, ana ugumu.
Huo muda wote nilikuwa niko single kwa sababu
Kwamba haujawahi kuchovya. Maana kuna tofauti kati ya sijachovya na sijachovya chovya kiivo.
no ya sikuchovya kwa sababu moja.
Maskini.
Yaani wewe ulikuwa huna vipengele.
No, sikuwa na vipengele.
Mtu hajashiriki kikombe cha Bwana miaka 5.
Mtihani.
Kuna nini?
Lolo.
Anakukamia ujafa.
DJ Baffy, naomba utuletee Mr. Right number 2.
Wow. Makofi kwa Mr.
Tuendelee pale tulipoishia.
Right.
Be number one.
Mr. Right number 2.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Hey, Mr. Right.
Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Makubwa wale watu wa system.
Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu.
Umeona kwanza anavyokuangalia? Wewe unajitafutia matatizo.
Naomba uendelee naye hali mimi naomba nitulie.
Mambo za saizi salama eh?
Poa vipi? Ah, safi. Ah, salama kabisa.
Unaniona?
Ya, nakuona vizuri.
Ah, nikajua miwani hiyo unioni.
Hapana, nakuona vizuri.
Agnesi.
Unaniona eh? Okay.
Umejuaje?
Akafurahi.
Agnesi.
Kuna watu ambao walikuwa wanakusubiri hapa ufike ili muweze kuondoka pamoja.
Haya. Samani, hivi wewe ni mtu wa system?
Kumbuka.
Hapana, sio mtu wa system.
Unafanya kazi labda jeshi la polisi?
Hapana, mimi nafanya hapana.
Mpelelezi?
Labda anagombea ubunge, labda au diwani,
Mheshimiwa labda mtarajiwa?
Hapana.
Mfanya biashara?
mjumbe,
Au mneki?
Hapana, sio mjumbe.
sio
Mneki.
mneke au baraza. Sawa, sio mbaya. Karibu sana Mr. Right.
Asante sana.
Ndio unavyovaga hivyo kila siku eh?
Ni kawaida yangu kuvaa namna hii smart.
Kuvaa hivyo smart, safi kabisa. Ah, hicho kiatu kinaitwaje hivi? Hicho kiatu ndo mkuki moyoni?
Mkuki moyoni.
Ah.
Au nivae saa 4, saa 6 utanikoma.
Nivae saa 4?
Saa 6 utanikoma. Sikikipigwa najua iko kinayayuka unaungua.
We, usiniambie.
Wakongo wanaita morato.
Mora.
Morato. Mai naye.
Kiatu kizuri sana.
Mr. Right, karibu sana.
Umependeza.
Umependeza kweli.
Ya, asante sana.
Safi sana. Sasa kama nilivyokuambia kuna watu hapa walikuwa wanakusubiri.
Naam.
Naomba uwageukie warembo wetu.
Watazame.
Watizame vizuri kabisa. Usione hiana wanasema. Unaweza ukawapa mikono, ukazunguka kuangalia kwa ukaribu.
Leo
Na kama kuna mtu pia macho yako unataka umuone kwa ukaribu zaidi kama alivyosema Miss Halia, naomba basi unaweza pia ukamwambia naomba tu nikuone kwa karibu, kwa sababu vigezo pia vinakulinda.
Umeshatizama vizuri eh?
Ya, nimewaona vizuri zaidi.
Kuna mmoja ambaye atakuwa amekugusa kwa namna moja ama nyingine, usimtaje. Kama yupo njoo umnong'oneze hapa dadangu.
Kamnongoneze yani Maimartha, kama kuna mtu ambaye utakuwa umemuona moyo wako, mtima wako umemchagua.
jamani,
Queen, hebu simama vizuri.
mtume.
Kaka bado nikurudishe uangalie tena.
Ngoja niangalie tena maana unajua kuna kimuhemuhe cha kuangalia warembo, maana mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo
Kumekucha.
lazima hivi vitu
Niombe baba.
naomba nishushe baraka kidogo.
Sawa.
Amina.
Mungu mjalie Dr. Kumbuka aweze kufika mbali kule anakotarajia. Naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tupige makofi ndugu zangu baada ya kumwombea Dr. Kumbuka. Anahitaji mtu ambaye atakuwa mama mchungaji.
Mama mchungaji.
Ya, natarajia kufungua kanisa, kwa hiyo lazima niangalie mtu ambaye atakuwa mama mchungaji.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Mtizame. Kama mama mchungaji umemuona, njoo mnong'oneze.
Sawa sawa.
Sema Juliana anaonekana kama akivaa lesi akikaa pale mbele mama mchungaji atapendeza.
Kumbuka. Queen. Mbona unasimama kama vile unaumwa?
Paskazia naye pia nafasi hiyo. Unafaa kuwa mama mtumishi.
Tayari Mr. Right?
Ya, tayari nimempata.
Naomba umnong'oneze dadangu. Tusisikie.
Kumbe aposto.
Nong'oneze dadangu.
Aposto, kuna muujiza. Nini kimetokea?
Ehe.
Aposto kaingia mtumishi kavaa kaunda.
Usitizame sasa mpaka wajue. Tina, mambo hayo. Ukinyali tu hapa upako mmoja unanyooka.
Sasa mimi naamini baba mtumishi sangekuwa na jicho la rohoni tangu anavyokuja tu
Sasa si ndio hilo jicho la rohoni kaliona, anamwambia my mother.
yani angemwomba Mungu amnong'oneze.
Au sio? Sawa. Baba mchungaji, naomba usogee pale kwenye kopa lile.
Naam.
Na tuende naye kiheshima, tunajua kidogo eh? Tuheshimu madhabahu. Hapo katikati baba hapo.
Hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo. Sawa. Sasa basi, Mr. Right namba 2 tayari ameshafika, ameshamchagua golden girl wake. I believe so. Damai, tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Sawa. Ni muda wa reaction za warembo sasa, eh? Tukaone reaction ya kwanza kutoka kwa warembo. 3, 2, 1.
2, 1. Aposto, kuna muujiza?
Hamna. Nani kawasha huko?
Hakuna hata mmoja.
Kweli?
Ndio.
Labda unataka kusikia profile ya kwanza.
You never know.
Labda unataka kusikia profile ya kwanza.
Oh.
Labda unataka wamsikie.
We Tina, unaziba nini? Tina, unalia au?
Nani kama yeye nasema?
Mbona unaziba?
Nani kama yeye?
Sikusikii, washa mic yako.
Limewashwa.
Mbona ana nini huyo?
Umewasha taa iko on?
Mbona unafanya hivi mikono vipi? Mbona umeziba uso?
Labda ndio unaingia ushuhuda, karibu anaenda kutoa ushuhuda. Hivi umezima eh? Taa yako tena eh?
Naogopa maombi.
Unaogopa maombi?
Kaniambia upako utanishukia nikinyali, wakati mimi ndo nilivyo. Sasa ataniona na nyali.
Jamani, anaogopa maombi, upako utamshukia na yeye ndo alivyo.
Anasemaje? Sikusikii, hebu sogea kwenye mic. Hataki kushukiwa na upako.
Yani anaogopa maombi.
Sasa mimi nashindwa kuelewa hii mkono ya nini hapa.
Si ndio shetani tena kaja. Shetani mcheza mapiano, si ndio tunamjua huyo? Anamuogopa baba mtumishi.
Haki ya Mungu. Tusikilize profile ya kwanza ya Mr. Right. Tuza kufahamu zaidi jina lako, umri wako, unajishughulisha na nini, umetokea wapi, kabila lako. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Yohana Philbert Mkea.
Baba, mbona hujaanza na shalom shalom?
Hebu mwache.
Naitwa Yohana Philbert Mkea, ni mzaliwa wa Kigoma. Naishi Dar es Salaam, eneo la Bunju B.
Bunju.
Ya Bunju.
Okay.
Lakini shughuli yangu ni biashara.
Biashara gani?
Biashara, najihusisha na biashara ya duka, lakini pia mambo ya vyombo vya usafiri ndio unashughulika nayo sana sana. Ukifika Bunju B, ukiniulizia Yohana ambaye ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji, basi utanipata mimi. Kwa hiyo katika shughuli zangu ambazo nazifanya ni shughuli za aina mbili, usafirishaji na biashara.
Usafirisha.
Kwa hiyo
Ukisema usafirishaji unamaanisha nini? Sijakuelewa. Una
Eti
okay, ano ni hizi gari tu za kawaida za kuja hapa nani
mabasi ama
Mwenge.
Mwenge
Kawe.
Daladala?
kurudi na kurudi Bagamoyo Msata.
Ah, unaendesha gari?
Kwa hiyo mimi ni kiongozi wao.
Ni afisa.
Kwa hiyo ni afisa usafirishaji ambaye tuko kwenye ofisi ambayo
Mpiga debe?
Alia sio hivyo.
tunahusika. Yaani nina vyombo vya usafiri lakini Naweza nikasema kwamba sisi ndio tunawamonitor
Wewe ni kiongozi wao.
Madereva wote.
wale watu ambao wanahusika na vyombo vya kusafirisha, kwamba madereva tunahakikisha tunawamonitor, na watu wanapotoka NIT labda kujifunza mambo ya dereva hawana njia za kuweza kupata fursa.
Ah. Okay.
Ina maana yake wale unawachukua basi unawaconnect waweze kupata ajira kwa urahisi zaidi. Wengi wanatoka wanapata vyeti na leseni lakini hawawezi wakapata kazi.
Oh.
Yaani baba kuja kusaidia, hali ya huyu ni agent, sawa?
Ah, mtu mzuri basi.
Ehe, yani kwamba madereva wakitoka chuoni NIT pale, labda umetoka VETA, kwa sasa anahitaji kuweza kupata chombo cha moto kama vile gari, lori, unaona vizuri hizi Costa, unaweza unatoka Bagamoyo tu labda Mwenge hapa kituo hiyo stendi mpya.
Oh. Mtu mzuri huyu.
Kwa hiyo unachotaka kufanyika, yeye bosi akiwa na gari, huyu ndo atamwaminisha dereva kwa bosi kwamba huyu ni dereva safi, anakabidhiwa gari.
Mzuri.
Sivyo baba?
Ah.
Ya, ni kweli.
Amen.
Oh, okay. Kwa hivyo hiyo ndo kazi yako. Nyingine?
Nyingine ni biashara.
Biashara gani?
Biashara gani?
Ni biashara ya duka.
Aina gani?
Ni duka la nafaka, mchele na maharage, nafaka mbalimbali ambazo tunashughulika nazo.
Sasa.
Kwa hiyo no, tunatoa Mbeya kuleta Bunju.
Ah, yani unanunua kwa wakulima.
Kwa hiyo tunachukua Mbeya mzigo tunaleta pale, tuna stoko yetu.
Okay.
Kwa hiyo ukifika pale sisi tunauza kwa bei ya jumla, kuwauzia wale wanaoenda kuuza
Mbona?
Kwa reja reja.
bei ya kawaida ya.
Kwa rejareja. Sawa. Na duka lako lipo maeneo gani?
Duka langu liko Bunju B, mtaa kwenda Mabwepande. Liko pale basi, ya ndio liko pale.
Okay, sawa. Una umri gani?
Umri wangu ni miaka 33.
Bado mdogo.
33, si ndo Agnes anataka?
Ndo bado mdogo.
Sawa. Na unaishi mwenyewe, unaishi na familia?
No, naishi mwenyewe. Before nilikuwa naishi na mtu ambaye tuko naye kwenye mahusiano, lakini baadaye tuliseparate. Kwa hiyo
Ewa. Huko tutafika. Huko tutafika.
ndio.
Kwa sasa unaishi peke yako.
La, kwa sasa niko peke yangu.
Jamani vipi mnayaona mambo?
Okay. Kwa sasa yupo single.
Kwa sasa niko single.
Anyways, sawa. Wewe kwenu ni Kigoma.
Ya, kwetu ni Kigoma.
Ndo alipo wazazi.
Kazula mimba, Kasulu, Manyovu, njiani tu,
Wazazi wangu wapo Kigoma. Hapana, Manyovu. Ya, Manyovu.
Kwa hivyo Kigoma kabila gani?
sio mbali. Ni Muha huyu.
Wa Muha.
Waha.
Awe ni Muha eh?
Ya, mimi ni Muha.
Oh, okay, sawa.
Unakula nini mgabuka?
Ya, Mgebuka.
Mwisho wa reli huko.
Mgebuka mwisho wa leo.
Sawa. Damai, una swali lolote katika profile ya kwanza tu kabla tujafika kwenye mahusiano?
Ah. Labda kwa nini uliachana na huyo wa awali?
Huko tutafika.
Hiyo profile ya pili tutaenda tutamsikiliza katika utambulisho wake wa jina, kazi anazofanya, mahali
Sawa.
Mimi nafikiri imeeleweka vizuri kabisa profile yake ya kwanza, si
anapoishi, kama una kitu.
Ndio.
ndio? Sasa tukatizame reactions za warembo.
Ndio.
3, 2, 1.
2 1.
Sasa we Agnes, kwa nini hujawasha taa?
Naona kama mawingu.
Wewe si umesema unataka mtu alokuzidi umri wewe?
Hii ni maajabu.
Mbaba mbaba kasema.
Yeah, ndiyo, nisikilize.
Si ndio huyo?
Ndio nilisema, lakini naomba mkumbuke, sikusemaga nataka mwanaume mweusi. Mi sitaki mwanaume mweusi, na ile niliongea muda sana.
Wewe.
Kamchukue nanili Dulla Makabila.
Ha!
Aki ya nani?
Jamani, tumetoka, umeona dadangu Maimartha eh?
Nimeona.
Yaani tumetoka kwenye umri tumehamia kwenye rangi.
Kwenye rangi.
Ase.
Rangi rangire.
Sasa ngoja rangi, labda wewe kwa experience yako, rangi ya mtu, umri, hivyo vitu vinahusika nini kwenye mahusiano?
Jamani, huu ni mkaka. Ndio. Ndio. Havihusiki tena kwa Mr. Right kama huyu ambaye anauza nafaka. Ina maana hata ukiamua kuishi naye ubwabwa ni kila siku.
Ubwabwa?
Ubwabwa kila siku.
Ugali ni kila, yani nyumba haina njaa hiyo. Jamani.
Na hakuna biashara nzuri kama biashara ya chakula, kwa sababu watu watakula mpaka mwisho wa dunia.
Yes. Na mbali ya hapo, ina maana hata kama una ndugu zako wamesomea udereva, kazi nje nje.
Jamani, tatizo nini?
Kweli.
Watoto wangu?
Diana, vipi?
Kina Mrs. Right. Wenzenu wanawatafuta wanaume.
Ngoja kwanza nieme jamani.
Eh?
Eh?
Afadhali. Eh? Mashallah.
Nini?
Si umevaa viatu virefu?
Mfupi. Hasa isi umevaa viatu virefu.
Wewe si umevaa viatu virefu?
Ha, we naye.
Wewe.
Mtu wao jioni ulivyokuwa mrefu kama vile nguzo za TANESCO mpya hizi.
Ndio maana nikasema siende naye, ni mfupi hivyo afu mimi.
Hasa mfupi kitu gani, si unamrefusha? Kuna muda anarefuka huyo.
Hapana jamani.
Karen,
Dalia.
Kuna sehemu Diana hapa unamuona mfupi saizi. Kuna sehemu anarefuka, wewe huwezi kujua kama ndo huyo.
Utakumbuka Dalia,
Ukifika ule wakati.
sijui unaelewa.
umenisahau.
Huyu anasema urefu. Basi Nadia, mbona mnaendana kila kitu na ukaka?
Kimo, mwili, na anafaa kuwa mama mtumishi.
Nini kilichokufanya wewe usiwashe taa?
Kwanza kabisa ni mchungaji.
Wewe upendi wachungaji?
Hapana, sitaki watumishi.
Eh?
Sitaki mtumishi, maana kila muda itakuwa ni maombi tu ndani. Hapana.
Dalia.
Ehe, Tina nini?
Samani. Nilikuwa na ombi kwa Mr. Right. Mr. Right, samani, unaweza ukavua miwani? Watu wanahitaji kukuona.
Wow. The boy is handsome though.
Eh? Umesemaje? Kwa hiyo Tina ulikuwa unataka avue miwani tu?
Yaani watu labda yani nimeona kwa sababu watu wanapata shida kumwangalia.
Ah.
Kwa hiyo nikaa nimemuomba kama inawezekana kuvua vua muone.
Mzuri kaka.
Wewe mbona anaongea hivi huyu?
Tena.
Anaongea na macho huyu.
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Yaani wewe umetaka vue miwani tu, alafu unawasha taa akishavua.
Tumuone tu.
Baba, hilo pepo hilo, liangalia hivyo hivyo. Ndio linakunyemelea baba, pepo hilo.
Mr. Right ana kinaitwaje hiki?
Kikomwe.
Kizuri.
Nimeona. Hadi Damai kasema kwa maana hakumuona alipokuwa amevaa miwani.
Mai mnafiki.
Ah, na kikomwe kizuri.
Wewe.
Mkibahatika mkazaa mtoto wa kike, mashallah.
Mambo
Anakuwa hapo hata mvua ikipiga aloi hapo. Inaishia hapo.
Jasmine, umefurahi? Eh?
Jasmine, una nini cha kusema? Mbona vipi? Mbona hutaki upako?
Hapana.
Eh? Mwanaume mfupi mwezi?
Mr. Right, turudi kwako. Sasa ni zamu ya profile ya pili, sio? Tupate kusikia. Umezungumza kidogo tu kwamba ulikuwa una mtu, mlikuwa mnaishi pamoja, lakini mambo hayajaenda sawa, mmeachana, sio?
Ndio.
Naamini hao ndio mahusiano yako recent. Ha?
Ndani kweli.
Ambayo ilikuwa ni lini? Muda gani umekuwa single?
Toka 2020. Kwa hiyo niko single mpaka sasa hivi.
Hey, baba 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 baba.
We umekuwa single miaka 5.
Yeah.
Huyo mpenzi wako, ngoja kwanza, uliishi naye kwa muda gani?
Nilikaa naye 2018 na 2019. Baadaye nilipata kazi nikaenda South Africa. Kwa hiyo nikaishi kule miaka 3. Wakati narudi nilimwacha. Wakati narudi alinivumilia. Kwa hiyo nikarudi, nikafika sasa ninafanya shughuli zangu, nikamtoa Kigoma kumleta Dar es Salaam.
Alikuwa mkoani.
Alikuwa mkoani. Kwa hiyo kumleta, tumekaa naye. Huu mji nao una mambo mengi sana. Usipokuwa na msimamo unateleza haraka sana. Kwa hiyo alivyofika mataa yakamchanganya, akawa ni mengi zaidi. Nadhani akakutana na wenye vifua vyao, basi akawa wamemdanganya akaondoka nao. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba
Sasa wewe mbona ni vuruga? Wewe umesema umeachana naye lini? 2020.
no, 2020 yani naweza kusema nimeachana naye kwa sababu wakati bado niko nje. Mimi nimeondoka 2019.
Okay, mimi nimemuelewa.
Umeelewa?
Lakini si alirudi?
Mimi
Alivyorudi si akamtoa Kigoma akaja naye? Kumbuka South Africa huko kakaa miaka 3.
narudi
Mitatu.
kule nimekaa, wakati narudi sasa tulikuwa tunawasiliana. Wakati namleta nikiamini kwamba kile ambacho niongea naye kwenye simu basi huenda ni uongo, si ndio? Kwa hiyo nikamleta. Wakati anakuja Dar es Salaam nilituma fedha mahali ambapo atafikia yeye.
Unaona? Kwa hiyo nikafanya contract ya yeye kuja Dar es Salaam. Kwa kufika hapa mimi nimekuja ni kwamba tayari alikuwa na viuzi vingine. Mimi nakuja 2022 mwezi wa 10.
Aha. Ehe.
Kwa 2020 na ndipo ambapo nimeachana naye mimi, lakini sikuwa niko naye.
Samahani
Yaani ndio.
Sawa. Sawa. Samahani, kumbuka na Alia. Mara nyingi wanaume wenye umri mkubwa siku zote watakwambia hawana wanawake. Na nadhani hii inaongelewa kwa sababu ya mabinti wadogo kuwapenda wakaka ambao wana umri mkubwa kidogo. Ukimwangalia Mr. Right unamwona
Kwenye ngo gani? Baba mchungaji.
zote zote.
Mwongo mwongo. Samanini lakini.
Mimi simuoni kwenye upande wa muongo.
Jamani.
Kwa sababu you are single kuanzia una miaka kuanzia 2020.
Jamani. Anavaa mawani yake.
Bora hata usingekuwa umevaa.
Eh? Ngoja kwanza. Hii ni 2025 kumbuka. Wewe upo single miaka 5. Baba mchungaji, niambie kwamba ulikuwa unachovya chovya hapa na pale ama ulikuwa straight single?
Naweza nikusema kwamba mimi sijachovya chovya kihivyo kama vinavyofikiriwa. Ni kwamba
Bafi.
mimi
Wapi?
huo muda wote nilikuwa niko single kwa sababu
Kwamba haujawahi kuchovya. Maana kuna tofauti kati ya sijachovya na sijachovya chovya kiivo.
no ya sikuchovya kwa sababu moja.
Maskini.
Yaani wewe ulikuwa huna vipengele.
No, sikuwa na vipengele.
Ehe.
Kwa sababu ya majukumu niliyokuwa nayo yalinifanya ule muda uwe mdogo wa kufanya upande wa pili.
Majukumu gani?
Kwa hiyo nilistate na upande mmoja.
Majukumu gani?
Kwa hiyo sikuwa sana na mambo ambayo ni ya niliamini kwamba niliye naye kwamba kuna wakati mambo yatakaa sawa.
Labda okay.
Unajua hivi vitu usipoviweka kichwani haviwezi vikakuendesha, lakini ukiamua kuviendesha basi vinaweza kukuendesha vile vile. Kwa hiyo nilichokifanya mimi niliishi katika misingi hiyo, kwa hiyo sikuchovya mimi huu muda wote huu.
Okay. Oh. Tumsikilize, ni kweli itakuwa.
Inawezekana. Haya, tutajie Golden Girl, maana hamna alowasha taa hapa.
Inawezekana.
Mungu Baba tusamehe tumelewa.
Haya, golden girl nani huyo?
Nadia.
Hey.
He?
Uko wapi nikufate?
Aisemi na machale.
Niambie nipajue.
Nadia.
Nadia ndio golden girl wa Mr.
Nadia njoo mbele.
Right.
Nadia jina la Mungu wangu.
Na mimi niliotea akasema mpendeza mpaka nguo.
Na umesema wameendana. Mpaka nguo amevaa black black.
Jamani.
Sema
Roho kafanya
na amejua kuchagua.
black and white.
Katizama akaona yule pale atafaa kuwa mama mchungaji wangu.
Kabisa.
Na Nadia amependeza sana kwa mama mchungaji, sio siri.
Au sio?
Shalom mama. Shalom mama.
Fanya mazoezi.
Shalom mama.
Shalom.
Mama, nina ushuhuda.
Sogeni hapo katikati kwenye hiyo duara.
Ase wameendana.
Mr. Right, una dakika 1 ya kumsomesha huyo aelewe, maana hajakuashia taa kabisa.
Baba, anza na maombi baba.
Habari.
Safi.
Nimekuona kwa kweli, nimetamani uwe mama mchungaji.
Jina langu Melisia cha kwanza, naitwa Nadia.
Ya, nimelisikia, ni jina zuri pia.
Asante, mimi Muislamu.
Nitakubadilisha uwe Mkristo.
Siwezi kubadilisha dini, na ndio maana wewe ni vitu vyangu. Uko vizuri, tunaendana kwa kila kitu.
Baba usipate shida, ngoja nimwekee mimi.
Lakini nilivyosikia kuwa ni baba mchungaji ndio maana nikakuzimia taa. Utanisamehe.
Kwa huamini ninachokiabudu au kinachokufanya usitake ni kwamba mimi ni mchungaji?
Naamini, lakini kama nitaenda kutambulisha nyumbani hawatakubali.
Ila wewe umekubali.
Siwezi kukubali.
Nimesema nyumbani watu kubali, alafu mimi nitakubali.
Mimi siwezi kukubali pia, hata wazazi pia hawezi kukubali kwa sababu Uislamu, yani sijui nisemeje, kwetu swala tano.
Wazazi wako ndio wataishi na mimi au ndio utaishi na mimi?
Mimi ndo nitaishi na wewe, lakini siwezi kuwa Mkristo. Utanisamehe.
Kuna nini kwenye Ukristo?
Sijajua.
Sasa si imani ya mtu.
Hasa kama hujajua si uje sasa ili ujue.
Sasa si imani ya mtu.
Ayo tubariki
Inatosha. Badilisha dini.
Ulishawahi kuwa Mkristo?
Sijawahi.
Unajua aliyoko kwenye Ukristo?
Siyajui na ndio maana sitaki kuenda kwenye Ukristo.
Naomba uje uyajue.
Kwani baba mchungaji wewe huwezi kuwa shehe?
Mimi ndo nataka nimuoe ili aje ayajue yaliyoko huku. Akiona.
Unaweza baba pia leo ukawa shehe.
Hata unaweza ukawa shehe.
Na dini isiwe kikwazo. Dini isiwe kikwazo.
Yani kwamba unamaanisha kwamba baba anaweza kawa Muislamu na hata pia mama yangu naye anaweza kawa Muislamu, sivyo?
Au wote wakabaki na dini zao.
Mkristo. Ile ya bomani au unasema ya serikali? Baba vipi ya serikali utakuwa uko tayari na Nadia?
Siwezi kuolewa na Mkristo kwa kweli. Sitanisamehe. Hata kama ni Abomani bado watakuwa ni Mkristo. Watu wangu watakaozaliwa pia watakuwa ni Wakristo.
Si Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Naamini Mungu mmoja lakini madhehebu tofauti.
Kwani madhehebu yamekufanya nini wewe?
Sasa baba mchungaji, mi naona wewe unatumia force. Hapo wewe unatakiwa umlainishe. Vitu vingine uhitaji tena kumuuliza mtu maswali.
Alia.
Unambembeleza tena unamuuliza maswali. Jamani.
Alia, baba mchungaji ana pointi.
Mimi kimaandiko ninatakiwa nimpende mwanamke naye anitii. Kwa hiyo ninayoyasema sio makosa, ni haki yangu kuuliza hivyo ili yeye anijibu kwa utii. Kwa hiyo kimaandiko mimi nimempenda.
Wete.
Kwa mimi nafuata utii wake kwamba ninamtaka aje huku nilipo kwa njia ya utii ili atii aje
Ili atii aje huko.
Sasa ndo muulize madhehebu yamemfanya nini jamani?
huku. Ni kama anayachukia kabla hajaingia. Kwa hiyo nikauliza labda huenda kuna mambo hakuyaona yako sawa.
Sawa, Nadia. Jibu ndio ama hapana?
Kusema kwamba
Mr. Right.
Naam.
Una jibu lake ni nini? Ndio au hapana?
Aje.
Yaani maana unamtaka au humtaki?
hapana, atanisamehe.
Nadia.
Haya Nadia, asante sana.
Nadia hataki kuhesabu sadaka.
Lete zawadi bwana, tumkabidhi baba yetu atuombee.
Nadia, unaweza ukarudi kwenye podium yako. Mr. Right, pole sana na hongera sana. Zawadi yako ni hii kutoka Jackpot City Casino.
Kasino.
Ushakwenda casino?
No, bado sijaenda.
Bado eh?
Yeah.
Ana haja kwenda nyumbani tu
Ila una mpango?
Sina mpango wa kwenda.
wanamfaa.
Sawa, basi huna haja ya kwenda kama alivyosema, kumbuka. Hiyo unacheza online tu. Sawa.
Okay, asante.
Sawa baba.
Perfume yako inanukia vizuri.
Sana sana babangu.
Asante.
Shalom baba.
Asante sana, ni vitu vyangu.
Sawa.
Asante.
Sawa Mr. Right. Asante sana. Makofi kwa Mr. Right. Karibu sana sana sana.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Hivi hata wachungaji wenzio wakimuona, sasa utamuona kidogo kama
Eh? Zwazwa.
zumbukuku azonto. Wewe unakujaje hapa? Wewe unavyoona hawa na watu wana rasta zinabembea ziko paka kwenye kiuno rasta. Uje utafute mtumishi hapa, mama mtumishi. Kwa hapo kwenye makongamano kwa ekaristi watu kibao wa mama huko wamejaa Kanisani kwake anaposali kweli alionyesha kumwambia Mungu naomba mke mwema kanisani kwangu unaposali, uje umtafute hapa.
Si yule Paskazia pale
Kwanza angalia tu mavazi damai. Hapa kuna mtu ambaye ana vazi la mtumishi hapa.
dishani.
Huwezi jua lolote lingeweza kutokea.
Karibu mbona umetai bale kwa nini?
Ila ukamkataa tu, ungefaa kweli kwa mama mchungaji Agnes.
Angeonekana angezalaulika. Mwili wake mdogo mdogo.
Angezarauliwa na nani? Kwani usi anataka kuwa na watu wakubwa?
Ana mimi namtetea mzee sio kwa huyu baba aliotoka hapa. Baba yupo kwa sabuni ya magadi hapana. Huyu baba aliotoka hapa hapana.
Lakini amevaa mwenyewe amependeza.
Hasa Damai kaunda inamkataa mtu Damai.
Smart kabisa. Alafu huyu anaonekana tayari maisha anayajua.
Sasa jiulize mpaka leo.
Ndio.
Mpaka leo hii ndio ana miaka 30 ngapi? 31, 32, 33.
Wewe hadi 33 alikonichosha mie kuanzia na miaka 29 yeye hayupo kwenye mahusiano jamani.
Mahusiano.
Maana ni miaka 5.
Hawa ndio wanauaga watoto wa watu.
Mtihani.
Anauma mtu fanya mchezo wewe. Mtu wa miaka 5 hajashiriki.
Ila mimi natamani kweli angeenda na Tina.
Hatari.
Damai mtu hajashiriki kikombe cha Bwana miaka 5.
Mtihani.
Kuna nini? Haja anakukamia ujafa.
Lolo.
Mnataka kumponzi mtoto wa Agnes, mwili wake kipaumbau. Akifanywa mbaa, hajakata roho.
Kakata roho.
Ana akili wewe.
Au yule Tina aende akatolewe mapepo.
Ungeenda. Nani? Huyo ndo angejuta, sikafanya kuvaa chaumu, angevalishwa naye hapa.
Sio Tina.
Fanya mchezo nini? Baba ana nini? Ana ugumu, ana ugumu. Oh.